Unafuata miondoko ile ya zamani ile.
Basi bwana, tosha bwana.
Nature, watu wanajiuliza Nature, Nature.
Nini unataka? Walimende mchuzi funza.
Siku ya juzi ilikuwa ni siku ya fainali ambayo Da Young Africa walikuwa wakicheza na timu ya USM Alger, timu ambayo ipo pale nchini Algeria. Sasa ni fainali ambayo ilikuwa iko poa sana, na tuliona pia mwanamuziki Diamond Platnumz aliandika kwenye ukurasa wake ya Insta story pale akimwagia sifa nyingi sana goalkeeper wa Da Young Africa ambaye anaitwa Diarra, ambaye alifanikiwa kusevu penalty ambayo ilipigwa na wapinzani wao ambao walifanyiwa makosa kwenye box pale. Sasa refari akaamuru mkwaju wa penalty, na pia Diamond Platnumz aliahidi kwamba kama Diarra ambaye ni golikipa wa Da Young Africa akirudi basi atampa zawadi amtafute. Na hivi ndivyo ambavyo mtazamaji unaona hapo namna ambavyo Diamond Platnumz akivishwa medali na Engineer Hersi ambaye ni rais wa klabu ya Da Young Africa. Na hii pia nimeona pia comment ni nyingi sana kwa mashabiki mbalimbali wa Da Young Africa ambao wamemwagia sifa Engineer Hersi kwamba amefanya kitu kizuri sana kumvisha medali Diamond Platnumz, kwa sababu hata hivi Diamond Platnumz aliwaahidi mashabiki kwamba kikosi cha Yanga kikirudi kutoka huko Alger anatamani kukutana na uongozi wa Da Young Africa. Na hivi leo Diamond Platnumz amekutana na Engineer Hersi na hatimaye amevishwa medali. Na pia Diamond aliandika ujumbe mrefu sana kwenye ukurasa wake wa Insta story pale kwamba Yanga wamethubutu, na hicho ndo kitu ambacho Diamond Platnumz alikiandika kwenye ukurasa wake wa Insta story, na leo amedhihirisha kile kitu ambacho alikiandika kwenye ukurasa wake wa Insta story. Japo kulikuwa na watu wengi sana ambao wakimnanga sana Diamond Platnumz kwamba huenda Diamond anatembelea upepo wa medali ambazo Da Young Africa wamezawadiwa kule kwenye michuano ambayo kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho. Kikweli Da Young Africa walithubutu walicheza mpira mzuri na walithubutu hatimaye kuingia kwenye fainali. Na hii imekuwa ni mara ya kwanza kwa Da Young Africa tangu vilabu hivi vya ukanda huu wa Afrika Mashariki na Kati kuanza kushiriki kwenye michuano hiyo. Yanga ndo timu pekee, ndo timu ya kwanza ambayo iliweza kutinga kwenye fainali. Tumeona pia upande wa Simba Sport Club wao wamekuwa wakiishia kwenye robo fainali misimu yote ambayo wamekuwa wakishiriki kwenye kombe hili la shirikisho. Lakini Young Africa wamethubutu na wameweza. Na hizi ndio sifa ambazo Diamond Platnumz hakusita kuwamwagia sifa nyingi sana wachezaji wa Da Young Africa kwa kazi nzuri ambayo wameionyesha baada ya kutinga kwenye fainali. Ni timu chache sana ambazo zimekuwa zikiweza au kuthubutu kufika kwenye hatua hii ambayo Yanga wamestahili au wameweza kufanya vyema sana.
Pia tumeshuhudia Diamond Platnumz akimkabidhi golikipa kitita cha fedha ambacho kama zawadi, kwa sababu alifanya kazi kubwa sana. Na ukiangalia pia kwenye michuano hii ya kombe la shirikisho,
Diarra ameonekana kuwa ni golikipa bora kabisa na hata kwenye fainali hii golikipa Diarra ameonekana ndiye alikuwa man of the match kwa sababu ya kiwango chake ambacho amekionyesha, lakini pia aliweza sevu mkwaju wa penalty ambao aliweza kupangua. Kwa hiyo pia Diarra kuna uwezekano mkubwa kabisa Diarra wa kupata tuzo kama golikipa bora wa msimu wa misimu yote. Ukiangalia kuanzia kwenye ligi Diarra ameonekana kuwa golikipa ambaye ana vigezo vyote vya kupata tuzo kubwa kutokana na namna ya Uchezaji wake hakuweza kuruhusu magoli mengi sana pale langoni kwake. Kwa hiyo Diarra ni miongoni mwa magolikipa bora kabisa wa msimu huu, ukianzia kwenye kombe la shirikisho, pia kwenye ligi, kwenye Azam Federation. Diarra ameonekana kuwa ni bora wa muda wote.
Kwa hiyo comment nimeona ni nyingi sana, hata ukiingia kwenye ukurasa wa Esma Platnumz nimeona Esma amemposti Diamond Platnumz kwenye ukurasa wa Instagram pale, ameandika tu maneno machache sana, mwananchi. Lakini pia mashabiki wanasema kwamba wamefurahishwa sana na kitendo cha Diamond Platnumz kuhamia Yanga, na ukiangalia timu ya Yanga imebebwa na mashabiki wengi sana na ambao wamekuwa wakiifuatilia timu ya Yanga hususani kwenye michuano hii tangu imeanza. Lakini pia Yanga ndio timu pekee ambayo inaongoza kuwa na wanamuziki wakubwa ambao ni mashabiki dam dam. Mwanamuziki Harmonize naye ni shabiki wa timu ya Yanga, yupo Alikiba mzee wa yo naye ni miongoni mwa mashabiki wakubwa kindakindaki wa timu ya Da Young Africa. Na mwaka jana Diamond Platnumz alitangaza anahamia Yanga. Kwa hiyo unaona kwamba timu ya Yanga imekuwa ni timu ambayo inabebwa na wasanii wakubwa. Ukiangalia mchango wa Harmonize tumeendelea kuona, lakini pia Marioo mzee wa Biatamu naye ni
shabiki kindakindaki wa Yanga.
Marioo kuna nyimbo ambayo alitunga ya kuisifia Yanga. Harmonize naye mwaka huu kuna nyimbo ambayo aliitoa ya kuisifia timu ya Yanga. Kwa hiyo tunaona kwamba wasanii hao wamekuwa na mchango mkubwa sana kwenye klabu ya Da Young Africa, namna ambavyo klabu hii imeendelea kupambana na kufanya vizuri zaidi kwenye michuano hii, kuanzia ya ligi, kuanzia ya Azam Federation, lakini pia kwenye kombe la shirikisho. Kiukweli timu ya Young Africa inahitaji pongezi kwa hatua nzuri au hatua kubwa pale ambapo imefikia. Imetutoa kimasomaso wa Tanzania kwa sababu ndo timu pekee, licha kwamba Simba wamejaribu mara nyingi, hawajabahatika kufika kwenye fainali tofauti na timu ya Yanga. Yanga iliweza kujipanga na iliweza kufanya usajili wa mamilioni mengi sana ya fedha kwa ajili ya kuleta wachezaji wenye viwango vya hali ya juu, na ndo hao waliweza kuifikisha klabu ya Yanga kufika kwenye fainali. Hata kwa upande wa serikali imekuwa na mchango mkubwa sana wa kuibeba Yanga au kuigharamikia timu ya Yanga. Na hata juzi wakati Yanga inasafiri kuelekea pale Alger, ndege Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania alijitolea ndege kuisafirisha timu ya Yanga, lakini pia kuipa motisha timu ya Yanga iweze kufanya vizuri, na tunaamini kwa msimu ujao huenda tukashuhudia mambo mengi sana na mafanikio makubwa kutoka kwenye klabu hii kongwe ambayo imeanzishwa mwaka 1935. Kwa hiyo imekuwa ni timu ya kwanza kufika kwenye fainali. Mambo ni mazuri sana mtazamaji, lakini pia unaweza ukadondosha komenti yako hapo chini kuhusiana na namna ambavyo umeona hapo mwanamuziki Diamond Platnumz akitunukiwa medali hiyo na Engineer Hersi ambaye ni rais wa timu ya Yanga. Comment yako hapo chini ni muhimu sana mtazamaji. Mimi sina la ziada, nina sign out. Ciao.
Ulikuwa unafuata miondoko ile ya zamani ile.
Basi bwana, tosha bwana.
Nature, watu wanajiuliza Nature.
Nini unataka? Walimende mchuzi funza.